Naam, karibu Mrs. One Touch, mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ambayo ikiwa mpya tusapoti kwa kubonyeza neno subscribe na hayo maandishi mekundu, lakini comment yako itakuwa kitu kimoja kizuri sana. Hichi kipindi chetu ni special sana, tumekuja na malegend ambao wamemaliza mwaka kibabe sana, ndo topic ambayo tupo nayo leo. Show zao zimebamba sana. Sitokuwa peke yangu, nipo na pembeni hapa, wenyewe wanasema lazima ukiwa mwanaume uwe na wabavu wako wa kushoto. Nipo na Mrs. Touch Story. Mambo vipi? Watu wanatamani kusikia sauti yako.
Ah, fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama kinyonge? Mwaka umeuanzaje kinyonge hivyo?
Alhamdulillah mwaka nimeuanza vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya tele mpaka kufikia leo.
Umeona malegend huko Kenya wakiwa wanafanya barara, wengine wakiwa Ivory Coast, wamegawana nchi.
Bwana Rajab Harmonize. Harmonize bwana, alhamdulillah yuko vizuri sana tena sana, lakini hawezi akamfikia Diamond Platnumz. Yaani Harmonize naweza nikasema kwamba akiweka mapenzi pembeni akafanya kazi ni mtu mmoja mzuri sana tena mzuri sana, lakini kinachomfelisha mapenzi. Yaani sasa hivi Harmonize ni tofauti na kipindi kile yuko WCB. Apunguze sana mizigo.
Mizigo ndio inamfanya ngoma moja tu imempa jeuri single again, ndio maana anajikuta sasa hivi yeye ni mwamba.
Ni kweli, lakini sasa kwenye mafanikio haitakiwi ile. Kwenye mafanikio, yani unavyojaribu kupiga hatua tatu mbele, usijirudishe tena hatua 10 nyuma.
Ndio.
Unatakiwa upige hatua tena tatu mbele.
Ndio.
Lakini mzee mwenzangu pale anafeli sana.
Kafeli. Anafeli sana.
Apige kazi sana. Hakuna mtu ambaye hatamani kufika sehemu ambayo yuko Diamond Platnumz.
Ili anapiga show kwenye CAF Award, African anazindua, lakini yuko nyuma anashindwa kufuata misingi.
Namna hiyo.
Wanasema kama anaiga hivi tabia za kaka yake vile alivyokuwa anafanya, lakini mwenzake anafanya kimafanikio.
Lakini
Hili iko vipi? Tumeona akiwa anajenga nyumba, watu wanasema nyumba sawa kali, lakini haiwezi kumfikia kama ile nyumba. Ni sawa, mtu anaweza akajulikana ana hela, lakini sio kama kwa hadhi yeye Harmonize kwa ajili na uwezo wake na kimziki anavyofahamika kwa sasa.
Ni kweli unachokisema, hawezi yani hata kama akafanya vipi kumfikia Diamond Platnumz inakuwa ngumu kwa sababu yani siku zote ukichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja lazima kimoja utaanguka. Lakini akili yako kazi ukiipa sana kipaumbele, yani mafanikio utayaona. Kwa cha kumshauri Bwana Rajab Harmonize apunguze sana mapenzi, afanye kazi, afike pale kama mwalimu wake alipofika, kwa sababu naweza nikasema mwalimu wake, kwa sababu Diamond Platnumz ndio mtu ambaye kamtoa mpaka leo watu wa Tanzania tunamjua kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Bwana, tukija katika upande mwingine wa Diamond Platnumz ambaye aliweza kufunga mwaka kupiga show moja kubwa sana pale Cote d'Ivoire, Ivory Coast, show ambayo imetrendi sana mitandaoni kwa mwaka jana amemaliza hivyo, na watu wengi sana mashabiki wakatamani arudie nyimbo mara nne nne mara tano tano Komasava ambayo imempa utajiri mkubwa sana wa kujiuza kimziki na kuingiza hela nyingi sana zaidi. Alisema mwaka wa kimziki, lakini akajikuta yupo kwenye biashara zaidi, akafanya hiyo ngoma na imemtoa kimasomaso. Huyo ni Diamond Platnumz ambaye ana mafanikio mengi na sasa hivi yupo mbioni kuikamilisha nyumba yake kubwa sana, kitu ambacho wengi wanajiuliza kwamba wako vipi na Zuchu, lakini kama tulivyomuona sasa hivi anampromoti Zuchu atoke kimataifa ili aweze kuingia katika soko, aweze kupambana zaidi, kuendelea haone sasa ana compete na wengine wakina Harmonize na wasanii wake wengine ambao tumemwona Mbosso Khan akitoa sana ngoma hit song. Kwa hiyo wapo sasa hivi na wasanii wawili pale Wasafi ambao wanaendeleza mziki wa Wasafi, na ukisema umtoe Zuchu au Mbosso Khan basi sidhani kama itakuwa inakamilika Wasafi. Hili unalionaje kwa Diamond pia, kwa sababu tumemzungumzia sana Harmonize katika upande wa mahusiano. Tukija kwa Diamond Platnumz tumemwona sasa hivi japo magomvi hayaishi, lakini still wamebaki kuwa wapenzi yeye na Zuchu. Ameamua kutulia japo kuna vile vitu ambavyo anashindwa kuvipunguza, lakini ndio hivyo mdogo mdogo anavumilia. Unawashauri vipi wanawake wengine ambao anafanya kitu kama vile Zuchu na yeye mwenyewe anaongea wazi kwamba kuna vitu vingine utakuta anamfumania, lakini anarudisha moyo nyuma, utakuta anabeba begi kabisa anaondoka, lakini anarudi.
Atatembea na wanaume wangapi? Still tu ngoja tuvumiliane, mambo yanaendelea, lakini maendeleo yanaonekana. Una kipi cha kusema?
Naweza nikasema kwamba Zuchu, yani tuanze kwanza kwa kumzungumzia Zuchu.
Mm. Mm.
Zuchu naamini anachokifanya anajua.
Mm.
Umeona? Kwa kama anajua kile anachokifanya, siku zote kwenye mahusiano migogoro lazima itakuwepo.
Mm.
Ukiangalia Zuchu ni superstar, Diamond Platnumz ni superstar.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hizo changamoto lazima zitatokea.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na misunderstand lazima watakaa wao kama wao, watadiscuss na mambo yatafanyaje?
Mm.
Yataenda. Yaani kikubwa ninachopenda na mizozo sometimes wanaweka pembeni, wanafanya kazi ile ndio inavyotakiwa sasa.
Mm. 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 Inavyotakiwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine ugomvi mnauacha nyumbani kwanza, mkiingia kwenye eneo la kazi mnafanya kazi.
Ya.
Lakini inasemekana kama Diamond anatumia nyota ya Zuchu kupata mafanikio ya mwisho mwisho. Wengine wanamshauri astaafu Diamond mziki ili awachie vijana wake. Hii iko vipi kwa upande wako ulivyoona?
Hapo ukiniambia Diamond wanamwambia kwamba stafu mziki, yani awachie vijana wake.
Mm. Mm, mm.
Hata mimi ningekuwa mimi ndo Diamond Platnumz, kwanza nisingekubali kwa sababu mimi natafuta pesa.
Mm.
Umenielewa? Diamond Platnumz anatafuta pesa.
Mm. Mm.
Umenielewa? Alafu yani Diamond Platnumz yani peke yake kama peke yake tayari ni brand kubwa sana.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba Diamond Platnumz anatembelea nyota ya Zuchu, kiufupi tunaweza tukawa kama tunamkosea kwa sababu Diamond Platnumz hatujaanza kumjua leo au jana.
Mm. Mm. Mm.
Tumeanza kumjua yeye kabla hata ya huyo Zuchu. Zuchu tumeanza kumjua tu hapa naweza nikasema miaka mingapi nyuma.
Mm.
Kwa hiyo ukisema anatembelea nyota ya Zuchu utakuwa unaongopa.
Mm. Mm.
Umeona lakini hii ndo mambo ya washabiki tena, si unajua?
Mm.
Shabiki kila neno analiongea analoliona yeye kwake liko sahihi, lakini mimi ninachofurahi wanatoa vitu vizuri, tuna enjoy hivyo yani.
Mm. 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 Mm.
Namna hiyo.
Unafurahi ngoma ipi ambayo unafurahi sana ukisikia ya Harmonize?
Ya Harmonize naipenda, kuna nini moja inaitwa, kuna ile nyimbo moja inaitwa kuna Single Again, alafu kuna ile Ushamba.
Mm. Mm. Kwa nini single? Ni kwa nini single again na ushamba?
Kwa kipindi kile ambacho inaitwa inatolewa hiyo nyimbo ya Single Again, nilikuwaga single bwana.
Mm. Mm. Kwa hiyo ndo maana ukajikuta ile mapiano unaruka sana.
Nilikuwa single. Yes, mapema tu.
Lakini ngoma gani sana nzuri ambayo unaifurahia ya Diamond Platnumz ukisikia mashairi yake yametulia?
Nitampata wapi?
Mm.
Naipenda sana. Yaani siichokagi ile, naipenda, naipenda, naipenda. Ni ya long time ago kabisa.
Mm. Mm.
Lakini ile bado still iko kwenye moyo.
Mm. Hivyo kwenye moyo kuna vitu fulani hivi ukivikumbuka unaona ni kweli natamani awe kama yule aliandika vile na
Yes. Alitulia sana ile nyimbo, aliimba. Alituliza kichwa.
basi tumalize na hili basi, ngoma gani nzuri ya Zuchu ambayo unaipenda na kazi ya sasa hivi ambayo unaona kaitoa itakuwa nzuri sana?
Yaani tukisema Zuchu ni hii ambayo tumefunga nayo mwaka.
Mm.
Wale wale bwana, nisiwe uongo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna kitu pale, unajua ukikumbuka na matukio ya nyuma na ile ngoma ilivyo, ndo mwake mwake yani.
Mm. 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 Itakuwa imetisha sana.
Kabisa. Yaani ile.
E bwana, hii ni Mrs. Touch Story, nilipo na Mrs. mwenyewe hapa Touch akiwa anamaliza kwa staili namna hiyo, lakini usisite kudrop comment yako hapo na kubonyeza maandishi yenye mekundu, mwingine anatokea kwa alama nyeupe, ila kikubwa tu zingatie maneno haya yaliyoandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo utakuwa kwanza kupata habari zetu na kipindi chetu hiki ambacho kitakuwa ni endelevu. Kumbuka ulikuwa na mimi naitwa Mrs. Touch. Bwana, usisahau kucomment.